Na mtazamaji wa Icon TV, ikiwa leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, na leo tumekuja ofisini kwa Sheikh Issa Ponda ambaye yeye ni katibu wa jumuiya, katibu mkuu wa Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania, lakini pia katibu mkuu wa Jumuiya wa Shura ya Maimamu Tanzania.
Na nataka kufahamu, umezungumza kwamba nyinyi kama Shura ya Maimamu mmeshawahi kuandamana mara kadhaa na mmeshafanya maandamano makubwa tu, lakini ukiachana nyinyi kwa upande wa dini, tumewahi kushuhudia pia huko nyuma, mfano chama cha wananchi CUF wameshawahi kuandamana na maandamano makubwa, maandamano ambayo pia yaliweza pia kuwaletea matatizo au maafa pia makubwa kwa upande wa chama chao. Nilikuwa natamani nifahamu Sheikh Ponda, kipindi cha kwa upande wa vyama vya siasa, kipindi CUF ulikuwa ukiwaambia kwamba wasiandamane, ni kama ulikuwa unawaamsha kwamba wainuke sasa ndio waandamane. Lakini Chadema imekuwa tofauti kwao. Nilikuwa nataka nifahamu nyinyi kama Shura Maimamu mmeweza kufanya maandamano, lakini tukija kwenye upande wa vyama vya siasa CUF, lakini hata mara mwisho nakumbuka Maalim Seif wakati yuko ACT tumemuona kule Zanzibar, maandamano yao yalikatazwa, lakini akaingia. Tumeona akina Ismail Jussa wakipigwa pia sana, wakipata pia hayo madhara. Nadhani Chadema wamefeli wapi hasa zaidi, kwa sababu tumeona jana mpaka Mbowe anakamatwa hana wafuasi vile ambavyo watu walitegemea, labda Mbowe anakuja pale atakamatwa, lakini wafuasi wa Chadema labda watakuwa na ile hamsha hamsha ya kuweza pia kuzuia mwenyekiti wao yuko pale.
Nadhani ulijibu wakati kidogo, lakini hebu izungumzie.
Sasa atakuwa anaonekana nani ameuliza swali.
Hiyo hiyo wewe endelea tu hapo hapo, endelea tu.
Okay. Sawa. Swali zuri la huko nyuma kumekuwa na maandamano makubwa ya CUF na nini. Sisi tumefanya maandamano makubwa ya namna mbili. Kuna yale maandamano ambayo polisi walikubali tukafanya, lakini kuna maandamano ambayo polisi hawakukubali tukafanya. Yale maandamano ambayo polisi walikubali tukafanya yalifanyika kwa amani sana. Yale maandamano ambayo polisi walikataa tusifanye yalitokea maafa makubwa. Na Zanzibar mwaka 2001 waliandaa maandamano makubwa baada ya uchaguzi ule, na polisi walikataa. CUF wakalazimisha kufanya yale maandamano. Yametokea maafa makubwa sana ambayo hayajatokea mpaka taifa limekuwa na wakimbizi. Kwa hivyo taswira iko hivyo, kwa maana kwamba yani pale ambapo serikali inapoheshimu ile haki ya wananchi yanafanyika maandamano makubwa kabisa, lakini hakuna madhara yote yanayotokea. Pale ambapo serikali inapozuia maandamano yanatokea maafa, na hayo maafa hayaletwi na wale watu waliosema kwamba watavuruga amani. Maafa hayo yanaletwa na polisi. Yani maafa yanayotokea kwenye yale maandamano yakataza serikali huwa hayaletwi na wale waliosema kwamba wakiachiwa, yani yakiruhusiwa kuna watu watakuja kuvuruga amani. Maafa yanayotokea huwa hayaletwi na wale, yanaletwa sasa na hawa waliokuja kuzuia yale maandamano, ambapo watu wanashuhudia kabisa kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Yani maafa ni makubwa yanayoletwa na hawa wanakuja kuzuia maandamano, vyombo vya usalama, kulikoni wale watu walikuwa wanadhaniwa. Kwa mfano Tanzania na wakimbizi sasa hivi. Tuna wakimbizi wako Somalia ambao wamekimbia. Hawakukimbia majeshi yaliyotoka nje, wamekimbia. Na nakumbuka mimi kuna kipindi wale baadhi yao walirudi hapa Tanzania, wale wakimbizi, wakaulizwa na vyombo vya habari kwamba kwa nini wenzenu wamebaki? Wakasema sisi tumefanya ujasiri kuja, lakini wenzetu wanasema hivi, kwa yale walioshuhudia mwaka ule 2001 yanafanywa na vyombo vya usalama, wanasema kukaa huku Somalia ni aula zaidi kwao, ni bora zaidi kwao kuliko kurudia Tanganyika. Wanaelezea ile picha walioiona kwamba ni bora Somalia. Somalia si unajua jinsi ilivyo. Wale wakimbizi wa Tanzania wako Somalia wanasema kwa yale waliona waliofanyiwa na vyombo vya usalama katika ile 2001, wanasema ni bora wafie kule, huku kule wana amani zaidi ukilinganisha na yale walioyaona hapa. Kwa hivyo utaona kwamba maandamano huwa yana sura mbili. Tukirudi kwenye swala la pointi ya pili kwamba kwa nini Chadema watu hawakutoka kama vile ilivyotajiwa na nini, mimi nafikiri hili ni sera ambazo ni swali ambalo wanaweza kujibu vizuri zaidi wanachadema wenyewe. Kitu ambacho mimi ninachoweza kukipongeza kimoja tu, kile cha viongozi kutoka, vile ni jambo kubwa kwamba kiongozi ukiahidi lazima utekeleze. Wamekuwa kwa front ile, mimi ndo nimewasifu kwamba hata kama mtu mwingine hakutoka, hata kama wanachama hakutoka, madamu ulitoa wito kama kiongozi tuandamane, Si ndio? Wewe unatakiwa siku ya maandamano uwepo pale mbele. Hapa maanake watu hawana hoja, si ndio? Ile mimi ndo nawasifu. Sasa hiyo swala la kwamba wanachama kwa nini hawakutoka na nini, nafikiri watakapokaa wenyewe Chadema wana uwezo wa kufanya tathmini, wakakaa wanaweza kujua ni kitu cha namna gani. Kwa hivyo nipenda nijibu katika mwelekeo.